Mpenzi mtazamaji, mwana ukuu wa Mwaafrika, karibu sana katika chaneli yetu hii hapa tunapokuwa tunaongea mambo mbalimbali yanayohusu siasa za dunia, siasa za dunia na namna ulimwengu unavyoenda, hasa hasa pale Mashariki ya Kati ambapo kumekuwa na mambo kadha wa kadha, kumekuwa na mambo mengi. Tuliona juzi juzi hapa namna ambavyo Mwajemi amekuwa naye ni tishio, na kuwa tishio kwake ni kwa sababu ya kile ambacho, maana ukumbuke kabisa kuwa Mwajemi angekuwa ni mtu hohehahe, manake mpaka hivi leo tunavyoongea wangekuwa tayari walishamvamia, wangekuwa tayari kila kitu kishakaa sawa. Lakini ukiona upande wa taifa kubwa kama Marekani likiwa linaongea na kumsihi sana Myahudi kuwa asijaribu kufanya kile alichokuwa anataka kukifanya, lakini ingawa Myahudi alikifanya, lakini bado unaona walimuonya kwa sababu ya kile kinachoonekana kuwa ni nguvu alionayo Mwajemi. Lakini hiyo sio mada yangu. Lakini mada yangu ni kuwa tunakumbuka hii kwanza mpaka Mwajemi kufika mahali kwenda kufanya hiki alichokifanya, kurusha makombora kwa upande ule wa Israeli. Ile ilikuwa tarehe ngapi ile kama mnakumbuka? Tarehe 13 mwezi wa 4 I think, kama kumbukumbu ziko sawa. Lakini hiyo yote bado unaambiwa, kwa sababu ile hakuanza tu hivi hivi, hapana, kuanza kurusha makombora upande ule. Na uzuri pia wa Mwajemi, yeye alilenga sio makazi ya watu, sio shule, sio hospitali, sio kuua watu, hapana. Yeye alichokuwa amelenga ni kwenye kambi za nini? Kambi za jeshi. Na kiukweli wanasema waliweza ku intercept, lakini kifupi ni kuwa sio makombora yote yalikuwa intercepted. Hilo liko namna hiyo. Sasa nirudi hapa kuwa kwa hili ambalo linaendelea kule au kilichokuwa kimeendelea kule, sio kuwa Irani alikurupuka au sio kuwa Mwajemi alikurupuka, hapana. Ni kuwa ni baada ya Myahudi kuweza kupiga ubalozi mdogo wa Irani hapo Damascus nchini Syria, ndipo hapo sasa na akasema na mimi nina haki ya kujilinda, kwa sababu unapokuwa umevamia ubalozi, nimekuwa nikiongea hapo na kuwa ni sawa na kuvamia taifa. Sasa unaambiwa ule ulikuwa ni mpango mkakati wa taifa la Israeli kufanya vile. Ule pale ulikuwa ni mpango mkakati wa taifa la Israeli kuweza kufanya hiyo operation walioifanya, kulipua ubalozi wa Ajemi pale Damascus nchini Syria. Ni kwa nini walifanya hivyo? Walifanya hivyo kwa sababu, naomba unisikilize vizuri, walifanya hivyo kwa sababu kumekuwa na presha kubwa kwa ajili ya mauaji yanayoendelea pale Gaza ambayo Myahudi amekuwa akiyafanya pale Gaza. Sasa kumekuwa na presha kubwa ya dunia, na mmeona baadhi ya mataifa ambayo yakiwa yanaungana na Wapalestina. Na tutakumbuka kabisa kuwa mwanzo kabisa hawa Afrika Kusini ndio walianza kufaili kesi huko kwenye mahakama ya uhalifu wa kivita ICJ, ambayo ni International Court of Justice, hiyo ICJ. Na sasa hivi umeona kuna ubize tena wa kuweza kumshtaki waziri mkuu huyu wa Israeli kwenye ICC na mambo yote ya namna hiyo. Sasa hawa ndio walikuwa watu wa kwanza. Sasa kumekuwa na pressure hiyo, pressure dhidi ya Israeli, taifa la Israeli na jinai zile za mauaji zinazoendelea pale Gaza. Ndio maana umeona kumekuwa na pressure ya mataifa mbalimbali, ukiachilia mbali mataifa ambayo ni washirika kwa Israeli au mataifa ambayo ni marafiki wazuri sana, marafiki kindakindaki wa taifa la Israeli au taifa la Wayahudi. Ukiachilia mbali hao ambao ni Marekani, unaenda Canada, ukienda Ujerumani, naenda Uingereza, mchukue Mfaransa na baadhi ya mataifa ya nchi za Ulaya. Na juzi hapa mmesikia hata hii Saudi Arabia juzi wanasema kuwa wamepiga marufuku, serikali ya Saudi Arabia imepiga marufuku kwa raia wake kuikosoa Israeli au kusema vibaya dhidi ya waziri mkuu wa Israeli ambaye ni Netanyahu. Mmesikia hiyo imepigwa marufuku, ni marufuku hivi tunavyoongea.
Kwa taifa la Saudi Arabia kuweza kumsema vibaya Netanyahu pamoja na kukosoa hii operation ambayo inaendelea ya huyu Myahudi pale Gaza imepigwa marufuku. Kwa kufanya hivyo basi utachukuliwa uende ukafungwe gerezani katika taifa hili la Saudi Arabia, ambalo taifa hili na lenyewe mtakumbuka vizuri kabisa kuwa wao ndo walitoa ripoti wakati Mwajemi ametuma zile zawadi, wao ndo walimpa ripoti nani? Myahudi. Sasa nirudi hapa kuwa hiki kilichokuwa kinaendelea ambacho huyu Myahudi alikifanya kulipua ubalozi mdogo wa Iran nchini Syria pale Damascus na kuondoka na maisha ya makamanda kama saba, kwa sababu jumla ya watu waliokufa ni kama 12, lakini kuondoka na makamanda kama saba hivi, unaambiwa ulikuwa ni mpango mkakati ili dunia ihamie upande ule wa Irani na Israeli, iache kuangalia kile ambacho Myahudi amekifanya pale Gaza. Kwa sababu hiki ambacho Myahudi anakifanya pale Gaza, kumbuka, ni mauaji ya halaiki yale, ni mauaji ya kimbali yale. Na ndio maana ndugu zangu, ni lazima tuweze kuelewa hilo jambo, lazima tuweze kulijua. Na nikiongea hivi siongei kwa sababu ya mitazamo ya kidini. Ukiwa na mitazamo ya kidini hautanielewa. Na hata mnakumbuka mwanzo kabisa wakati kumetokea awa Hamas walipoenda kufanya ile operation walipa jina la mafuriko ya Al-Aqsa pale Ashkelon Israeli, na kuondoka na wale mateka 240 na baadhi ya majanga ya vifo vilitokea. Nilikuwa ninaongea pale na nikasema kuwa usichukulie kwa mitazamo ya kidini, kwa sababu ukichukulia kwa mitazamo ya kidini hautaweza kunielewa. Lakini mimi ninachokitafsiri hapa au ninachokichambua ni masuala ya kisiasa tu, kwa sababu kile kinachoendelea pale Gaza kinatisha ndugu zanguni. Nyinyi wenyewe mmesikia kuwa kaburi moja watu 300, zaidi ya 300 wanazikwa hapo. Lakini kuna taarifa nyingine ambayo imetoka kutoka Umoja wa Mataifa inadai kuwa inaaminika kuwa Israeli wanatumia zile silaha za joto kali kuyeyusha miili ya wale watu ambao wanakufa pale. Kwa ndio maana unaona dunia nzima inaongea, kwa sababu at the end of the day tukiweka pembeni dini zetu, tukiweka pembeni itikadi za dini na itikadi za kiimani, tukiziweka pembeni, turudi tukumbuke kuwa pia nao wale wa Palestina ni watu pia vile vile, na Israeli pia ni watu pia vile vile. Kwa maafa yanatokea kote, yanatokea Israeli, lakini pia yanatokea na upande wa nini, upande wa Gaza. Lakini maafa makubwa yako Gaza, kwa sababu hiki kitu ambacho Myahudi alisema anaenda kukifanya pale Gaza, ameenda kufanya kitu tofauti na alichokuwa ameuaminisha ulimwengu. Kwa sababu tukumbuke katika hizi sheria za kujilinda, hata Irani juzi alipoivamia Israeli kwa kurusha zile drones na yale makombora, ziko kwenye umoja wa nini, hizi sheria za Umoja wa Mataifa, alikuwa anajilinda. Kwa naye Israeli, kitendo cha kutoka pale Israeli kwenda Gaza, naye alikuwa na haki ya kujilinda. Na ndio maana unaona mataifa makubwa haya wakawa wanamsupport kuwa sawa, tunakupa silaha kwa sababu na haki ya kujilinda, kwa sababu inatafsirika kuwa kile Hamas walichokuwa wamekifanya kwenda kuivamia Israeli, kile kinachukuliwa kama kitendo cha kigaidi. Kwa kama ni kitendo cha kigaidi, manake huyu sasa Israeli ana haki ya kujilinda dhidi ya nini? Dhidi ya hawa wazee wa Gaza. Lakini mbona ni hicho hicho ambacho Israeli kakifanya kwa Irani, na Irani akitaka kujilinda, matokeo yake watu wanaanza kulalamika, oh, kwa nini? Na tukiongea hapa nasikia wewe, kwa nini unatetea mambo watu ambao ni maadui? Ni kwa sababu tu haujui. Huwezi ukasema ni maadui. Hii dunia Mungu ameiweka wote tuweze kuishi kwa usawa, wote tuweze kuishi kwa kawaida ambayo ni usawa. Kwa hiyo ndio maana yake. Kwa ndugu zanguni, ni hivyo kuwa Israeli kwenda kupiga kule ubalozi mdogo wa Irani, alikuwa anataka kuiondoa dunia kwenye zile jinai zinazoendelea pale Gaza. Alikuwa anataka kuiondoa dunia katika hiki ambacho ndicho unaona kinachoendelea hapo nini hapo upande wa Gaza hapo. Kwa hiyo ndio maana yake ndugu zanguni, na ndio taarifa namna ilivyo, na mimi nikaona ni vyema nije niweze kuwaambia kwa taarifa zilivyo ziko namna gani. Asanteni sana kwa kutufuatilia. Mungu awabariki sana. Asante.